Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana
Mbaije, suba nzuka.
Nzukaneza kaya.
Karibu kaka.
Ndio. Mmeshakamua?
Ndiyo.
Yapo.
Hapana. Wametumia yote?
Hamna hata kidogo yaliyobakia?
Hapana.
Sawa. Mkikamua jioni, naomba mtunzie humu maziwa.
Sawa.
Tutapitia jioni. Na wazazi wako wapi?
Wameshatoka.
Wametoka?
Mm.
Sawa. Alafu nimekumbuka. Sikiliza. Njoo. Perajia mdogo wangu. Naomba nikuulize. Hivi vijana wote wa hiki kijiji au kijiji kile cha jirani, hakuna mwanaume yoyote aliyewahi kukutongoza wewe tofauti na huyu mjinga Warioba? Hmm? Ulichompendea Warioba ni nini? Mtu mwenyewe mbona maskini yule, ananuka shida. Eh? Mdogo wangu, umeshindwa hata kuchagua hata kijana mwingine tofauti na huyo.
Kaka, hebu punguza kwanza ukali wa maneno, maana mimi sikuelewi. Umekuja hapo unaongea ongea tu, mada yako ni ipi? Humpendi kwa sababu ni maskini au humpendi kwa sababu alikuwa rafiki yako mkagombana?
Nisikilize wewe, hayo maswali hupaswi kunihoji. Kinachotakiwa ufanye wewe ni utekelezaji wa kile nilichokwambia, sio kukaa unanihoji. Mimi ni kaka yako, ndio kaka yako mkubwa, najua. Sawa? Kwani usitafute kijana yoyote hapa kijijini ambayo kidogo anaendana endana na mazingira tulionayo sisi?
Sawa kaka.
Sio sawa kaka, fanya kama nilivyokwambia. Warioba hawezi akakuoa mimi nikiwa niko hai. Nimeshakataa.
Sawa kaka.
Hawezi akaingia kwenye ukoo wetu na siwezi nikamuita shemeji. Tafuta wanaume wengine, wapo wengi hapa kijijini tofauti na huyo Warioba.
Sawa kaka, nitaachana naye ili kusudi nioe wewe.
Eh?
Tuuzae na watoto kabisa.
Nini? Hivi hicho ulichokiongea umetumia kichwa kweli? Pumbavu! Hujui wewe ni nani kwangu? Eh? Hujui wewe ni nani kwangu? Mpaka unaongea ujinga kama huo. Hujui wewe ni nani kwangu? Eh? Kama hiki sio kichwa ni boga, endelea kuniongelesha maneno hayo. Yaani mimi kaka yako nikuoe wewe? Mimi kaka yako nizae na wewe? Kwani wewe ni mjinga sana wewe? Uzae na mimi? Mimi si kaka yako mimi? Eh? Hiki kichwa hivi unatumia kichwa au hiyo ni boga tu? Mjinga wewe. Tapasua hiki kichwa hiki. Wewe nije nikusikie tena. Ole wako, nikuone umemleta Warioba hapa. Nikukute naye umekaa naye huko vichakani. Nitakupiga. Nitakupiga.
Lakini kaka sio haki.
Lakini kaka sio haki. Pumbavu. Ujinga tu.
Kwani wewe kipindi unamuoa wifi nani alikuchagulia?
Sasa endelea kuongea ongea hivyo hivyo. Endelea kuongea ongea hivyo hivyo afu nirudi. Naona wako hayo maneno niasikie kwa mama au baba umemwambia.
Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Chifu Maega, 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 mwana wa Marima, mpenda maendeleo.
Chifu Maega, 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 mwana wa Marima, mpenda maendeleo.
Vijana wa Marima, Marima. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana Marima, umwana kumugongo kazi na songa. Chifu Maega, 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 mwana wa Marima, mpenda.
Wewe Walioba. Walioba.
Vijana wa Marima, Marima, vijana wachapa kazi kwa maendeleo.
Walioba. Njoo. Nadhani nishakwambia, lakini hutaki kusikia. Nimekuja kukuonya, achana na mdogo wangu. Kama unajipenda, kaa mbali na mdogo wangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho kizazi na kizazi cha himaya hii kitakana kusimuliana stori yangu. Nadhani umenielewa. Umeelewa ninachomaanisha.
Kombijo, mimi nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Ungeniuliza mimi nina malengo gani na mdogo wako, ningekwambia. Ila kwa sababu hutaki kujua, sasa amua unapotaka kuamua wewe. Ila kuachana na mdogo wako, hilo ulisahau kabisa.
Wewe. Labda tu nikwambie, huwezi ukaingia katika familia yetu. Yaani haipo hiyo ndoto unayoiota ni ya mchana na haiwezi kafanikiwa nikiwepo mimi. Sawa? Mimi ndio kaka mkubwa wa ile familia. Labda tu nikwambie, wanasema intumva yumva ugutwi kuli mugweso, intabarigwa ibarigwa n'amaso gutukura. Sasa kasaga yazibiye ndayaziburura, na nakwambia popote nitakokuta na mdogo wangu utanijua mimi ni nani.
Sasa na wewe nisikilize kwa umakini, sawa? Nisikilize sana tena unisikilize, tega sikio lako. Yaani kuhusu kuachana mimi na mdogo wako, hilo ulisahau kabisa, kwa sababu mimi nampenda afu na yeye ananipenda. Yaani kwa ufupi tu, yeye ndo mama wa watoto wangu.
Sawa, inaonekana bado wewe ni jeuri. Sasa dawa ya jeuri ni kumuoneshea jeuri. Mimi ni jeuri zaidi yako. Mimi ni jeuri zaidi yako. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hutoamini. Sasa siku yoyote, muda wote nikukute naye, yaani nikukute na dada yangu, sawa? Utanielewa mimi ni nani. Hata leo jioni simama naye sehemu yoyote hiyo, simama naye sehemu yoyote unayojiamini, afu nikuoneshe mbuzi wewe.
Amua unapotaka kuamua, Siwezi kuachana na mdogo wako.
Tutaona. Tutaona, na nakwambia tutaona.
Siwezi kuachana na mdogo wako.
Haya. Nije nikukute naye. Unafanya mwewe. Mimi mwenyewe mwewe zaidi yako.
Yaani kirahisi rahisi tu eti mimi niachane na mdogo wako. Mimi ninavyompenda mdogo wako eti niachane naye.
Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa.
Heshima yako. Namuulizia chifu, nimemkuta?
Ndio.
Unaweza ukanisaidia kumpata?
Ndio. Ila we ni nani na unatokea himaya gani?
Mimi naitwa Megejiwa. Natokea katika himaya ya Bujingwa.
Oh. Twende.
Karibu.
Heshima yako chifu. Kwa majina naitwa Megejiwa Samson Marco. Natokea katika himaya ya Bujingwa. Chifu, nadhani unakumbuka siku kadhaa zilizopita kuna mwanahimaya aliibiwa mifugo yake katika hii himaya. Sina budi kuongea ukweli ili nione kama nitaokoa maisha yangu. Na unaniona hapa hivi ndo niliyefanya hilo tukio nikiwa na wenzangu ambao kwa sasa ni marehemu.
Umesema unatokea katika himaya gani?
Himaya ya Bujingwa.
Na wakati mnafanya hilo tukio mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu. Ila kama nilivyokuambia, wenzangu wamekufa. Tena wamekufa kifo cha ajabu sana kilichopelekea hadi mimi kuamini kwa yule mzee katuzidi kete.
Mbaije, suba nzuka.
Nzukaneza kaya.
Nimechelewa? Nisamehe. Na kwa nini unaonekana umenyong'onyea kiasi hicho? Kuna shida? Shida gani?
Nimekuja kukuonya, achana na mdogo wangu. Kama unajipenda, kaa mbali na mdogo wangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho kizazi na kizazi cha himaya hii kitakana kusimuliana stori yangu. Nadhani umenielewa. Umeelewa ninachomaanisha.
Kombijo, mimi nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Ungeniuliza mimi nina malengo gani na mdogo wako, ningekwambia. Ila kwa sababu hutaki kujua, sasa amua unapotaka kuamua wewe. Ila kuachana na mdogo wako, hilo lisahau kabisa.
Wewe. Labda tu nikwambie, huwezi ukaingia katika familia yetu.
Yaani haipo hiyo ndoto unayoiota ni ya mchana na haiwezi kafanikiwa nikiwepo mimi. Sawa? Mimi ndio kaka mkubwa wa ile familia. Labda tu nikwambie. Wanasema indumva yumvuguti kuli mugweso. Indabarigwa ibarigwa n'amaso gutukura. Sasa kasaga yazibiye ndaziburura. Na nakwambia popote nitakokuta na mdogo wangu utanijua mimi ni nani.
Mpenzi wangu, hicho ndo kilichotokea.
Sikiliza mpenzi, maneno ya kaka hayana ukweli wowote. Mi naona anakutisha tu ili uniache. Na kitu kingine, siku za hivi karibuni wazazi wangu wanakuja. Kwa jiandae kama tulivyopanga. Unajua mwenzio nimechoka kuishi nyumbani. Natamani na mimi nikaishi kwangu ili tumfunge mdomo wake yule kizabizabina ambaye amekuwa kikwazo kwenye penzi letu. Sawa mpenzi?
Kwanza kabisa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu na ninajua kwamba hisia zako zinahitaji kitu gani. Lakini umesema kwamba wazazi wanakuja. Wanakuja siku gani?
Nahisi itakuwa Alhamisi.
Alhamisi. Bora wawai. Maana mimi nimechoka kabisa haya makelele ya kaka yako. Alafu ukizingatia na masuala ya ugwadu. Mimi nimechoka bwana.
Umesemaje?
Kwani ni kitu gani ambacho hujakielewa hapa? Hebu sogea.
Nilikwambia vitu vyote naweza nikakupa, lakini kasoro kitu kimoja, mpaka pale nitakapokuwa mkeo.
Yaani mpenzi wangu unataka kabisa kakako aje aniue kabla mimi sijala chakula changu eti?
Hebu naomba tuondoke, maana umeshaanza kuleta mada mbaya. Nakuomba tuondoke.
Sasa mbona unakuwa na haraka hivyo?
Basi mimi naondoka, kuna kazi nyumbani. Bye.
We Pelajia. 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 We Pelajia. Sasa unaniachaje? Eh?
Sasa unaye kitu gani kimemkera tena hapa? Si nimemwambia kabisa maneno mazuri afu tena naondoka.
Na kwa sasa hiyo mifugo umeificha wapi?
Tumeificha kwenye msitu wa Bakule.
Msitu wa Bakule? Mbona umeipeleka mbali sana?
Kwa sababu ya kiusalama. Watu hawaingii ovyo ovyo kwenye ule msitu. Chifu, mimi ninachokuomba ulinde maisha yangu. Nimekuja kujisalimisha kwa sababu sitaki kufa, nahitaji kuishi. Naomba unipe wanakijiji kadhaa niende nao tukaswage ile mifugo ili tuweze kuirejesha hapa. Ila naomba niwe chini ya ulinzi wako. Najua wanakijiji wana hasira sana, wanaweza wakaniua usiponikingia kifua. Sasa maisha yangu na ukabidhi wewe. Wewe utakayeamua kuwa nife au nibaki kuwa hai.
Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa. Kijiji chetu wana marima, umwana kumugongo kazi na songa.
Chifu Maega, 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 mwana wa Marima, mpenda maendeleo.
Chifu Maega, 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 mwana wa Marima, mpenda maendeleo.
Vijana wa Marima, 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 vijana wachapakazi kwa maendeleo.
Vijana wa Marima, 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 vijana wachapakazi kwa maendeleo.